Kuna mzee mmoja alijiwa na bwana ambaye maskini hana uwezo, lakini alikuwa na dini, kuleta posa. Alipokuja nyumbani kuleta posa, yule mzee akamuuliza swali la kwanza, baba na mama huwa tayari washaweka masuala. Masuala ni machache tu, kipimo vya kutegua mume sasa hivi. La kwanza kabisa, wafanya kazi gani? Hilo ni swali number one. Wafanya kazi gani bwana? Hilo ndio swali muhimu sana. Na kabla hujaulizwa wafanya kazi gani, waangaliwa umekuja na gari gani. Ukija na tuktuk sama tuktuk, huyo si mume huyo, kuna mume wa tuktuk. Yule bwana maskini amekuja kwa tuktuk, akija nyumbani kupeleka posa, fanya kazi gani bwana? Ni ustadhi bwana, afundisha. No, mambo maustadhi bwana, kuja kwenye kwa tuktuk, mishahara ni hiyo, weza kukaa maustadhi pengine miezi 6 wana mshahara. Hichi ni chama cha ndaa hichi. Bas yule bwana akakataliwa posa yake, akamwambia bwana, samahani, wewe nenda ukaangalie sehemu nyingine, lakini huyu binti yetu sisi kwa sasa hivi ataka kusoma. Unajua hujibii moja kwa moja, anambia ataka kusoma huyo.
Kusoma.
Ukishakwambia ataka kusoma, ujue wewe huna bahati. Akaja bwana mwingine muhuni shekhe, ana rasta lakini akija amesimamishana wenyewe itaje ndimba ya kisawasawa, kama ni Mercedes au ni gari gani sijui.
Parado. Land Cruiser.
Jamaa mwanzo utungilia gari gani imekuja kuleta posa. Oho, haya mambo ni mazuri. Bwana, kazi yako ni gani bwana? Mimi nafanya masala ya clearing, nafanya mimi mambo ya construction, najenga majumba na kadhalika. Oh, huyo ndio huyo.
Sawa.
Hata huwa kuna masala tena. Bwana, sisi bwana kupata mtu kama wewe bwana, huyu binti yetu bwana, si tumemlea kisawasawa na ni kijana tumemsomesha na basi madamu wewe umekuja basi tupange mahari sasa, apewe kile kiwango wanachotaka wao kupa mahari.
Khair.
Ala kulli hal, akaulizwa yule mzee, mbona yule wa kwanza mmemkataa na amekuja mtu na dini, huyu amekuja amekata maganjo rasta na nini? Akamwambia bwana, kweli dini muhimu, lakini mali bwana muhimu zaidi bwana. Jamaa akamwambia, lakini tumeambiwa mwanzo tutegue dini kabla ya mali. Akasema wajua bwana, dini bwana, hata huyu mtoto wetu wajua sisi tumemsomesha madrasa bwana, anaweza kusoma mpaka amma yatasaalun, juzu nzima ya amma naijua huyu. Atamuongoza, haina shida, kwani dini nzito bwana, atamuongoza, atashika dini huyu. Jamaa akamwambia, lakini yule wa kwanza, kwani maskini naye hawezi kupata mali yake ikiwa dini ni rahisi kupatikana? Na yule kwani Mwenyezi Mungu hawezi kumfungulia? Kwani hazina ya Mwenyezi Mungu imekwisha? Omba bwana, hii muhimu zaidi bwana. Kiufupi, yule wa kwanza akarudishwa, wa pili mwenye pesa. Kipimo kikubwa sasa hivi ni mali kabla kipimo chengine chochote. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa, mwanzo ni dini kabla.
Dinahu.
Hii ni lazima wazee walikubali kuwa ni makosa ambayo kwamba endelea, na ndio changamoto na matatizo makubwa zaidi yanayotukabili katika jamii yetu, ni kwa sababu hatutaki kufuata mafundisho ya Bwana Mtume.